Hours before President Uhuru Kenyatta's tour of the Rift Valley region, his host, Deputy President William Ruto, accompanied by a group of members of parliament and other elected leaders, attended a Sunday service at the African Inland Church in Eldoret. But divine matters aside, the president's tour of Rift Valley coincides with growing concerns by a section of leaders that the region was not getting its fair share of plum government jobs and goodies, despite its overwhelming support for the Jubilee coalition in the March 4th polls. Nandi Hills Member of Parliament Alfred Keter has been the face of this pressure, triggering discomfort from some of his allies in the United Republican Party, a principal partner in the Jubilee coalition.
Kazi ya kiongozi ni kusema ukweli, because the Bible says it is only the truth that is going to set us free. Yes. And nothing but the truth.
Kenyatta will meet North Rift leaders at the Eldoret State Lodge and later address a public baraza at the Eldoret Sports Grounds. On Tuesday, the president and his deputy will head to Kericho and Bomet counties, where they are scheduled to meet Buret constituency leaders at Litein and later have a similar session with leaders from Kericho and Bomet counties. The two leaders will then head to the historic Kapkatet grounds for a public baraza on Tuesday afternoon. All these meetings meant to pacify the dissenting voices in the Jubilee coalition.
Hii yetu ya siasa, maswali ni mingi. Kwanza ukiambia watu tusimame, wengine wanaketi chini makusudi. Tukiwaambia hawa wafungua kurasa namba fulani, wanafungua opposite makusudi. Na hiyo tumezoea kwa siasa. So hii makelele mingi sisi tumezoea kwa siasa, kwa sababu ndio hivyo, ndio inaendeshwa namna hiyo. Na kwa hivyo sisi maneno hiyo ikizungumza ni sawa.
The meetings are expected to be stormy, with Alfred Keter, a first-time lawmaker, insisting that the president and his deputy must deal with the growing mistrust in the coalition. But his critics accuse him of working with the coalition's opponents to distract Kenyatta and Ruto.
Sisi tuliunda serikali hii na hakuna serikali ingine tutaingia kule nje. Na sisi pia tunataka kuambia wale wenzetu wengine, kama wako na mpango mwingine wangetupatia kabla ya election, si ndivyo?
Ile kitu tu watu hawaelewi ni kwamba hata zamani tulipokuwa tukienda mawindo, kila kijana anakuja na umbwa yake. Unapatia muda kidogo, umbwa zinakulana, alafu wajuane. Wakienda kuwinda, wakikimbiza mnyama wanafanya nini? Wanashika. Kwa hivyo ukisikia kelele kidogo kidogo ni kujuana, kwa maana watu hawajajua wewe unatoka unaenda namna gani. Tuko pamoja.
Claims that some top government officials who worked in the Grand Coalition government and were retained by the Jubilee administration could have conspired to fix Ruto at the International Criminal Court are likely to come up. Last month, Kericho Senator Charles Keter caused a storm when he demanded the resignation of the top government officials, and the younger Keteras followed suit.
Wale ambao waliandika majina ya Mheshimiwa Ruto apelekwe kule Hague, ati wako kwa serikali na mnasema tunyamaze. Naomba tuko unyenyekevu, muondoke ama sisi wengine tuondoke.
Saa hizi wewe umekuwa mkubwa sana, unaenda kutangazia wananchi ati mimi ni independent, kina Murkomen ndio sycophant. Sasa wewe na ulisaidiwa jana 8 months ago, unaokolewa. Let's be ample.
Rift Valley, the country's most populous voting region, was a key stronghold for the Jubilee coalition that enabled Kenyatta and Ruto to floor their opponents in the March 4th Kibaki succession contest. Francis Gachuri, Sunday Live.